Info Channel. Subscribe now.
Hii ni exclusive interview na Mama KHADIJA Kopa leo, siku special sana ya Zuchu, Mahaba Ndindindi.
Naam.
Kwanza kwako kufika siku hii una lipi la kusema?
La kusema kuwa ni furaha na Mwenyezi Mungu ajalie shughuli iwe nzuri, ifanikiwe na walikuwa yamekusudiwa yafanikiwe. Yeah.
Na kufika siku ya leo kwako ulikuwa unaisubiria kwa namna gani?
Naisubiri kwa hamu. Unajua unapokuwa na show kubwa unakaa unaisubiri kwa hamu. Kwa hiyo ndio siku leo imefika.
Safari ya Zuchu imekuwa imefanikiwa sana toka ameanza mpaka sasa hivi alipofikia. Labda wewe una lipi la kuambia Watanzania kutokana na namna ulivyomkuza mpaka anapofikia hapa?
Nawashukuru sana Watanzania kwa jinsi walivyompokea binti yangu na nawaombea wazidi kumpokea zaidi na zaidi, manake bila wao asingefika hapa alipofika, na bila wao asingekuwa na matumaini zaidi, kwa sababu wao ndo wamempa matumaini na wao ndo walomfikisha hapa alipofika. Kwa hiyo nawaomba waendelee kumpokea kwa vizuri zaidi, panapo tatizo watamkosoa, ndio binadamu ulivyo.
Jana nilikuwa nasikia kauli anaizungumza Zuchu akasema kuna vitu ambavyo ulimwambia kwamba msanii anategemea mashabiki. Kwa hiyo awaheshimu mashabiki kama anavyoheshimu kipaji chake.
Kabisa
Ulikuwa una lipi la kumwambia kuhusiana na
kabisa kabisa. Ni hiyo hiyo, msanii lazima waheshimu mashabiki na kazi yako pia uiheshimu, kwa sababu usipokuwa na nidhamu na kazi pia inakutupa. Na mashabiki usipowaheshimu na kazi pia unakuwa huwezi kufanya kazi vizuri, sababu mashabiki wako ndio nyenzo yako kubwa, lakini pia na kumtegemea Mwenyezi Mungu zaidi.
Okay. Diamond, tukimtaja Diamond tunamtaja Zuchu kwa namna alivyo play part kubwa kwenye maisha ya Zuchu kwa muziki wako.
Yeah.
Wewe ukisema umzungumzie Diamond una lipi la kumwambia?
Wallahi mimi hata sijui niseme nini. Maana yake nikisema asante ndo neno moja ndo hilo hilo lilokuwepo, asante sana. Lakini kama lingekuwa liko jengine kubwa zaidi la kumwambia, ningemwambia. Namuombea dua, namuombea kheri, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, Mungu ampe moyo huo huo, azidi kumsaidia yeye na wengine inshallah. Mungu amwongezee palipopungua. Mwenyezi Mungu yeye pamoja na wazee wake waliomzaa, maana mzaa chema bila mama yake asingefika alipofika. Kwa hiyo namuombea kheri na baraka zaidi. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.